Sisi kule chuoni ndo tumekuja ziara, tukapenda kuona, tumekuja kuona. Kwanza uchumi wa nchi, income. Bila shaka kuna pato lolote la serikali kutokana na wageni wanaoingia. Kuna vivutio mbalimbali, yaani maumbile yale asilia, mzunguko kwanza lake, tumezungukwa na Lake Victoria, baadaye maajabu ya Mungu haya majabali makubwa makubwa yaliyojitokeza kama yaliyopangwa na wanyama walio ndani. Wajiuliza imekuwaje, wamefika vipi? Ni vivutio vya aina ambavyo viko katika Saanane. Halafu ndani yake kumejengwa haya majabali yamejengwa kama vingazi ngazi, yaani inawavutia hata wageni kuja katika maeneo mazuri, maeneo mazuri, hewa nzuri sana. Kwa hiyo inafurahisha kabisa. Wataalamu wachanga hawa wadogo wadogo wafundishwe namna ya kuwahandle wageni vizuri, yaani ziwekwe baadhi ya huduma muhimu. Nahisi kuna wanaokwenda wafanya kazi na kurudi, wanatumia ile chombo cha kuvukia. Wakae hapa, iweko sehemu waweze kuandaa mazingira zaidi yawe mazuri na mazuri, japokuwa watakuwa pengine katika hali ya usalama wao mdogo kutokana na wanyama, lakini wao watakuweko hapa. Lakini hata hivyo kila wakiwepo, si lazima waje asubuhi waende na kurudi, wakiwepo hapa, japokuwa watakuwa wanaingia kwa shift, lakini itakuwa vizuri zaidi, wanaweka mazingira safi na salama zaidi kwa wale kama hapa tulipokaa, wakiyaboresha zaidi itapendeza zaidi. Walemavu hawawezi kuingia, walemavu kwa sababu kuna vingazi vile vya hivi. Ikiwa kama wataweza kuboresha angalau hii ngazi ya hivi, wapelekee na ile ngazi kama ya slope hivi kidogo pembeni yake, ili hata mwenye kigari hawezi kwenda. Unaona? Kwa sababu kama ana kigari hawezi kupanda vile vidaraja, zile step hawezi kuwa. Lakini kama itajengwa na pembeni yake ile kama kislope kidogo kita. Halafu pia waweke mkalimani ambaye pengine kuna walemavu ambao wausikivu, pengine atatoa alama ishara fulani kwa wale, itapendeza zaidi. Mikakati yetu kwanza, kakati yetu ya kwanza na sisi kuimarisha kule kwetu kutokana na mikakati hii kumeimarishwa, kumekuwa hivi, na sie kuna vivutio vingi kule kwetu visiwani Zanzibar. Kuna zile mfano kama Ngome Kongwe, kuna Maruhubi Ruins, kuna ni kuzihifadhi zaidi na zaidi ili wageni na watu mbalimbali duniani waje wajionee wenyewe kwa macho yao, ambayo ni muhimu sana katika historia ya nchi yetu na mapato vile vile ya nchi yetu.
Jina naitwa Dr. Juma Hamisi, ni mkufunzi wa chuo cha Kiislamu cha Mazizini kilichoko Zanzibar, na nimefatana na wakufunzi wa chuo cha Kiislamu pamoja na wanafunzi ambao ni wawakilishi wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha Kiislamu na baadhi ya watoto wetu katika familia za wakufunzi. Tuko jumla ya watu 37. Tembea katika kisiwa hichi cha Saanane. Tunashukuru tumepokelewa vizuri na TANAPA. Tumetumia boti tatu za TANAPA kuingia humu ndani na tumetembezwa katika vivutio vyote. Kwa kweli ni vivutio vya kupigiwa mfano, vinapendeza, vinavutia na vinahifadhi mazingira. Si wanafunzi tu, yani kila Mtanzania anayefika hapa basi kuna mambo mengi ya kujifunza. Moja ni hii eco tourism. Kwa kweli inapendeza, hukuti takataka, hukuti yani mazingira safi, hukuti yani ni mambo yanayovutia. Kijani kinavutia. Na chengine mna wanyama humu, mna ndege humu. Kwa kweli huwezi kuwakuta katika maeneo yote tunayoishi. Lazima tuje katika maeneo ya hifadhi ambayo tunaweza tukakutana nao. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, lakini pia kuna jambo kubwa ambalo ni ile kupata utulivu wa moyo na akili kutulia unapofanya kazi kwa kipindi cha mwaka mzima, halafu tena Ukipata muda angalau wa siku 3-4, basi unarudi ukiwa na nguvu mpya katika kazi. Kwa hiyo napongeza na himiza sana kwamba watu tuwe na tabia ya kutembelea vivutio vyetu, na vivutio viko vingi.